Ni Masudi Abdallah. Ilipigwa kamtoka Metacha, mpira ukaenda kugonga ile nguzo ya pembeni. Kwa Bruce Yakub Masudi Abdallah.
Bana, hapa niko na Masoud Kabaye, mkata umeme, mzee wa shoti. Yaani huyu bwana transformer lako kulitia maji dakika 2 tu. Yaani huyu kufanya umeme haupatikaniki ni dakika 2 tu. Lakini huyu toka alivooa, mbona kila mtu na maepo?
Kantini.
Eh? Kwa hiyo wachezaji hawa wanakula matunda. Yaani Azam wanapokula chakula lazima matunda yawepo.
Lazima.
Lazima.
Lazima. Sio yali. Lazima.
Kwa hiyo mchana matunda lazima yawepo, usiku matunda lazima yawepo. Asubuhi mayai.
Ai, ya ulijuaje?
Mayai, maziwa.
Lazima.
Sasa mbona kwenye ligi watatu inakuwaje huduma zote hizo?
Yogurt. Sasa wewe mwenyewe si ushamuuliza wewe masuala ya refa tena unasema nini? Si ushasema mwenyewe sasa hivi au umemuuliza?
Hivi babu, ile mechi ya Yanga ilikuwa na sababu gani kuliko ile penalti?
Marefali wanadondosha.
Mechi yako uliangalia lakini ukucheza.
Sio niliangalia, mimi nilicheza, niliingia.
Uliingia?
Mechi Yanga nilikuwepo.
Kwanza hapa hapa. Marefa hawajui au wana maagizo?
Hilo swali mimi nitashindwa kujibu.
Lakini maajabu unayaona.
Maajabu yapo tena mengi tu.
Maana ishai kutokea goli limeingia fukona. Yanga na Lipuli, yani goli limeingia, mpira umeingia golini. Refa, si uliona hiyo?
Niliona ndio. Yanga na Lipuli niliangalia.
Wewe ukushangaa.
Nilishangaa sana.
Tazama, ilipigwa kamtoka Metacha, mpira ukaenda kugonga ile nguzo ya pembeni, ikawa size moja na line touch ya pale chini. Sasa tafsiri za mwamuzi, anajua yeye mwamuzi. Angalia hii, kenda kudakwa hapo na Metacha Mnata.
Ulipata jibu baadaye kwamba yani kimeendelea nini? Yani kwa nini ilikuwa vile?
Hadi sasa hivi sijapata jibu kwa nini kimetokea kile.
Hata mimi mpaka leo jibu sina. Au mechi ya Musoma juzi nasikia Dumayo
Ana dribble kwa offside.
ana dribble.
Afrika offside. Usha kuona?
Sema yule Elisasi rafiki yangu sana. Kwa hiyo kumsema siwezi. Si unajua sisi wa Tanzania kuambiana ukweli. Bwana Masudi, mechi ya Simba na Azam kuna mechi moja ulivurugika. Yani ile mechi tuseme ni kama vile unajua nyati akipigwa risasi alafu risasi ile ikampunywa punywa balaa lake, ndo wewe. Ile mechi uliingia Simba na Azam, kocha Ndairagije,
Na Azam. Ngao jamii. Ngao jamii.
ilikuwaje? Mbona ulikuwa umevurugika vile yani?
Yupo chini Yakub Mohamed. Deo Kanda anamuonesha kadi ya njano Masudi Abdallah.
Kwanza kocha alifanya kama surprise. Kwa sababu wakati naingia nilikuwa nacheza kwenda kucheza midfield.
Yani wewe unaingia unajua midfield.
Naenda kucheza midfield. Na hata nilivyoingia kama dakika 5 hivi nilikuwa nimecheza midfield. Lakini baadaye kocha akachange akaniambia mimi nirudi pembeni.
Kwani Wadada alitoka?
Wadada alitoka.
Alitoka, aliumia?
Kuumia alitolewa, alafu mimi nikarudi.
Alitolewa. Alafu ndo kaingia wewe.
Kaingia mimi.
Sasa kama wadada anatoka, wewe unaingia, unategemea kwamba wewe utacheza namba gani sasa? Au kunaweza kushift mtu akaenda kule?
Kwa muda huo kutoka Wadada, kuna mchezaji mwingine alitoka nikaingia mimi katika eneo la midfield.
Okay, wewe kuna mtu alitoka ukaingia wewe, alafu baadaye wadada akatoka na wewe ukaambiwa ukaende kule.
Nikaingia mimi. Baadaye akatoka, nikaende pembeni kwa.
Sasa pembeni Masudi ukusema toba.
Mimi mchezaji, kwa hiyo mwalimu, mimi mchezaji.
Of course, yeah. Alafu wewe kiungo namba nyingi unacheza. Na mimi nina imani kwamba hiyo fullback yenyewe unaicheza vizuri. Na hata siku zile. Hata siku zile, serious, hata siku zile. Sio kama ulicheza vibaya. Sawa eh? Sema tu. Yule Kagere kuna kipindi ile si ile inaitwa Shodai ile make ile tena sio mieleka tena make. Maana ulimrukia, maana unajua kimwili chako na yule Kagere, unajua Kagere mkubwa.
Kagere mkubwa, pande la baba.
Yule rafu gani umcheze Kagere akae chini kwa wewe?
Kagere.
Yule bwana kwenye kugonga na kimwili hivi huwezi kumweza. Yule pale labda umtafute chini kwenye miguu, kwenye hizi ukimgusa kwenye maeneo fulani ukigusa lazima mtu atakaa.
Yuko vizuri sana. Chini huko. Huku chini hamnaga bouncer.
Hata wewe awe mwamba vipi.
Wakati unaingia John Bocco alisemaje?
John baada ya kuwa nimerudi pembeni na Babili ndo akanamwambia Deokanda kwamba mimi sio fullback. Kwa hiyo anamwambia Deokanda wewe mfuate tu huyo, sio fullback. Mimi nikamwambia bwana nenda sio fullback.
Huyo sio fullback. Wewe nenda tu. Na kizungu chake John kile cha upole upole.
Wewe mfuate tu sio fullback. Mimi nikamwambia John huyu hapa sasa hivi atatoka kwa sababu mimi mwenyewe hapa sitaki kwa story kesho.
Yaani unamwambia John sasa.
Kwamba mimi mwenyewe sitaki kwa story kesho.
Huyu mimi namtoa nje huyu.
Bwana kwamba kesho wewe kakimbizwa kimbizwa, mimi habari hizo sitaki.
Ndio haya.
Nikamwambia kabisa. Na kweli baadaye kweli Deokanda alitolewa na kocha.
Heshima iwepo. Ndio alitoka ndio.
Alitolewa. Na mechi baada ya kuisha kocha alikuwa ananitafuta sasa. Yule mtu yuko wapi? Na walikuwa na mechi muhimu ujue na nani wale UD Songo na hisi. Baada ya mechi yetu wanacheza UD Songo.
Ndio Songwe.
Kwa hiyo kocha baada ya kuona vile akaona huyu ataumiza wachezaji wangu afu na mechi muhimu zaidi.
Kwa hiyo kocha akutafuta. Lakini kwa ajili dharau kidogo, Yusuf Rubeki huyo, wewe nenda tu.
Kwa hiyo kile kidogo kilimponza. Kile kilimponza.
Bana umeoa. Kwanza hongera kwa kuoa.
Asante. Shukuru.
Hongera sana kwa sababu kwa sisi Waislamu ndoa lazima.
Asante. Ndio.
Au sio bwana? Kuliko utundu utundu uliokuwa unafanyaga mwanzo. Sasa hivi sasa ndo hata riski ukiipata inatulia.
Ndio.
Yani mambo sasa yanaenda vizuri. Hata Shebi nasikia kaoa, kwa hiyo mambo sasa ndo yatanyoka wote.
No,
Unajua bana, usipooa ndugu yangu, yani mwanamke anayo faida.
Ndio.
Sema tu anakera lakini
Hiyo si changamoto kwenye maisha.
wewe ushajipanga kwenye ndoa lakini wanakera.
Hizo changamoto. Nini? Unajua nini? Umesikia? Umesikia? Kila kitu kina changamoto. Katika maisha kila kitu kina changamoto.
Ila changamoto za hawa si za kawaida.
Kikubwa ni kumuomba Mungu tu.
Wewe ushawahi unarudi itakukuta hiyo. Unarudi nyumbani unamkuta kanuna. Lakini sasa mume unataka kujua
Kisa na mkasa kafanya nini?
kuna nini? Hamna chochote.
Ila kanuna.
Ila kanuni. Kwa hiyo sasa wewe unaingia kwenye stress ya kumbembeleza yule akwambie kanuna nini. Kila kumwambia umenuna nini? Sijanuna. Lakini ukiongea neno kanajibu kwa mkato. Na hamna mtu hatari duniani, miaka hata gereza letu la gereza la wanawake Kinguruila asilimia zaidi ya 70. Kesi za kuua waume zao. Unacheka nini?
Unanitisha au?
Sikutishi. Na sina na kufunda.
Ai.
Kwa sababu hawa yani hawa wana hasira za karibu. Wana hasira kwenda kabisa asilimia 70 za wanawake waliohukumiwa.
Somo.
Wanaokula za vikoba wachache tu asilimia 10 sijui, lakini wengi waume zao.
No, mza.
Sababu asemi, sasa umenuna nini asemi? Anapeleka tu makamasi ndani. Unajua hapa kuna balaa tayari. Sasa yeye kakuta message jana usiku. Ambapo mkakamka hizo umejipanga.
Nimejipanga kwa sababu najua kila kitu kina changamoto.
Umejipanga.
Kwa hiyo changamoto zote mimi nitakabiliana nazo na kumuomba Mungu tu anifanyie wepesi.
Hilo ndio jambo la msingi. Lakini kwa nini mnasumbuaga lakini?
Mtu hawezi
Mnakera ni mnakera kweli kweli.
mtu hawezi kukurupuka. Hivi hivi unaona tu? Una sababu? Sio kweli.
Sababu ipo sasa ndio useme mtu aijue.
Shida kusema. Shida kusema. Unaweza ukamwambia mtu akakukatalia. Umeona? Yaani nyinyi wajanja sana kukatana. Nyinyi hamwezi kusema kumbe kweli basi samahani.
Kwa hiyo nyinyi mna akili kuliko sisi.
Eh?
Nyinyi mna akili kuliko sisi.
Ndio maana yake na ndio maana tukawazaa. Eh?
Hiyo ndio silaha ya mwisho. Hiyo ndio Hiroshima.
Hapo una neno.
Wewe ukishatoa Hiroshima hiyo basi haina
Kwa hiyo una neno hapo.
Masudi, wewe tukio gani ambalo unalikumbuka kwenye maisha yako kwenye mpira kwamba hiyo mechi ilipigika hatari? Mimi binafsi mechi mimi utanitajia hiyo mechi ambayo wewe yani mpira ulipigika mwingi sana utanitajia. Ila mimi mechi mimi nakuchagulia wewe mechi KMC na Biashara Musoma. Unacheka kwa sababu unajua mbilingi yake, kwa sababu ile mechi mimi nilikuwepo.
Ndio.
Yani wewe kwa nini unapenda kukata umeme? Lakini kwa nini unapenda kukata umeme? Yani kwa nini wewe uliziki? Yani mtu aende tu, yani aende, kwa nini unataka kulizika? Yani ile mechi ya Biashara na KMC kuna kipindi Ulipiga na kibuyu na mtu, mimi kaja nimekuua wewe. Eti wewe mwenyewe kwa uso jamaa ndo wanabeba wanapeleka nje. Wewe kabila gani? Chinga.
Mimi Makonde Shinga.
Ndio maana wajua watu wa kusini wengi sana wazazi wakizaa watoto wao mara nyingi wanawafanyia mila na utamaduni.
Kwa nini?
Utamaduni.
Mtu wa kusini azaliwi hivi hivi. Saa nyingine hujui hujaambiwa, lakini kusini Mtwara sijui Lindi wapi huko.
Kweli.
Mtu azaliwe tu aachwe hivi hivi subutu. Kuna si michezo mingi huku, sinema nyingi sana.
Wenyewe wanajuana ndio.
Yaani huku Lindi Mtwara kuna sinema hatari huko na Njilinji. Kwa hiyo mtu akimzaa naye tu kwanza anamtia roki kabisa.
Sawa sawa.
Lazima mweke sawa.
Ndio maana mpaka leo unaitwa Kabaye. Kwa hiyo utakuwa uko vizuri, utakuwa vizuri. Corona kwa upande wako imekuathiri nini?
Corona ilituathiri vitu vingi. Kwa sababu kuna shughuli nyingi ambazo sio wengine tunazifanya lakini zimesimama. Hasa ukiangalia ilikuwa hatuchezi, hamna mazoezi, hamna nini. Hata kama mazoezi ulikuwa unafanya lakini ufanye kama vile kipindi ambacho kuna timu kipindi cha ligi unafanya dakika 2 3
Na hata hivi corona ilivyoisha, mlivyoanza kucheza bado kuna ufiti fulani hauja,
tofauti. Mili kidogo mili bado haijaachia kwa sababu muda mwingi kwa tumekaa tu bila.
lakini mlikuwa mnafanya mazoezi binafsi.
Nafanya mazoezi binafsi. Najua mazoezi binafsi ni tofauti na mazoezi ambayo mtu anasimamiwa labda na kocha. Kwa sababu mazoezi binafsi unaweza ukafanya mazoezi ukijihisi kuchoka unaacha, lakini ukisimamiwa na kocha ukiwa unafanya mazoezi kama ukichoka bado kocha anakuwa twende twende twende, kwa bado unaendelea anasimamia, lakini mwenyewe nimechoka, nitafanya kesho bwana, nitafanya baadaye, sasa hivi nimechoka.
Ah, okay, kuna tofauti eh? Ndio, okay, haya. Sababu kuna mtu anasimamia.
Lakini ukifanya mwalimu pale uwanjani hata ukichoka lazima umalize ile program.
Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi vimepungua.
Lazima vipungue kwa sababu si binadamu bwana, na sisi shazoea kukimbia kimbia nini nini, kwa hiyo kuna vitu lazima vitapungua.
Ndio. Mechi ya Yanga mlicheza vizuri sana mechi ya Yanga. Katika mechi ambayo hata mimi mwenyewe binafsi nilienjoy mechi ya Yanga na Azam. Pamoja kwa sababu Azam ndio hivyo tena ndio yatima. Maana yatima pa kusema hana. Lakini ile mechi mlicheza vizuri sana. Hayo yaliyotokezea tuyaache kwa sababu hata ukisema haisaidii kitu. Lakini ile game mlipigana sana sana sana. Kwa sasa hivi kwa level yako game ya Azam au game ya Yanga au game ya Simba unapocheza sasa hivi unachukulia kawaida tu au bado ile tension kama ya zamani kwamba hawa Simba hawa Yanga hawa?
Mechi hiyo si mechi kubwa. Mechi Yanga na Azam, si Simba na Azam zote ni mechi kubwa.
Kwa hiyo lazima unakuwa tofauti
Kwa hiyo kidogo unakuwa na tofauti na mechi zingine. Kwa hiyo yaani ipo hiyo.
hata kwenye
Katika maandalizi
kuji maandalizi yake kwenye
lazima kidogo yani yanakuwa tofauti. Hiyo ni big match bwana. Tunajua hata kukutana labda kusikia Manchester Liverpool zinapokutana ni tofauti na Liverpool anapokutana labda na Stoke, sijui anapokutana sijui na Watford.
huko huko Ulaya. Wewe timu gani Ulaya?
Mimi niko Liverpool. Sio kwa sababu amechukua ubingwa msimu huu,
Wewe kumbe uko kitambo.
Kindaki ndaki, kitambo.
Bado tuko pamoja, mimi mwenyewe Liverpool.
Liverpool.
Tumeteseka sio wenyewe sio miaka 30 tumeteseka.
Miaka 30 bila taji.
Miaka 29. Lakini poto ya kwete. Mradi tu tumeupata ubingwa. Wewe kwenye siasa umeumwa kidogo kwenye siasa?
Mambo ya siasa hata sielewi.
Uelewe chochote.
Sielewi chochote.
Na wala una mpango nayo.
Siasa sina hata mpango nayo. Na sitaki kabisa kusikia swala la siasa.
Kuisikia utaki.
Sitaki.
Kwa hiyo mfano sasa hivi nikikupa changamoto hapa, unitajie labda wabunge watatu wa kusini, kweli unaweza usitaje?
Mbunge wa kwetu namjua.
Nane.
Lazima nimjue, anaitwa Mafuta na Chumu.
Mafuta.
Na Chumu mbunge.
Okay. Lakini wewe sema kufuatilia anachoongea bungeni kule, anatetea nini kuhusu jimbo la yeye ya.
Hapana. Sifuatilii mimi kweli.
Taarifa habari unaangaliaga?
Mara moja labda kwa mwezi.
Oh no, wachezaji mpira tunakuwa hivyo. Hawa.
Angalie.
Yaani huyu, yani hawa wachezaji mpira walivyo. Unaweza ukasikia nchi inavamiwa kesho asubuhi. Yeye hajui.
Yaji.
Hajui kabisa. Labda sasa hivi mambo ya smartphone, mitandao, wanaingia sana Instagram, labda anaweza kaona kule.
Ndio kweli.
Taarifa habari umeangalia kwa mwezi
Labda kwa mwezi labda mara moja.
na uimalizi yote.
Yaani ndio hivyo. Maliza? Siwezi kumaliza.
Hivi kwa nini yani kwamba una interest na hayo mambo ya, kwa sababu habari ni kitu ambacho Binadamu yote ni muhimu sana kwa sababu kuna vitu muhimu sana. Hata hiki kipindi cha corona taarifa habari kuangalia.
Ila nahisi kwa nini, kwa sababu gani ndio maana nasema sifuatilii mambo ya taarifa habari labda kwenye TV kwa sababu ya mitandao kama ulivyosema Instagram. Kwa hiyo nikiingia mule nakuwa napata vitu vingi ambavyo hata kwenye taarifa habari vipo.
Kwa hiyo ya.
Kwa hiyo sifuatilii kule.
Vipo yani kule kidogo wanarudia.
Kwa hiyo najua labda Magufuli leo rais wetu kuna kitu fulani kakifanya au kaenda sehemu fulani, kwa hiyo naangalia kwenye Instagram napata habari kama
Ushawahi kupigana mara ngapi mpaka hapo umri wako ambao sasa hivi upo?
kupigana. Mimi nakumbuka mara ya mwisho kupigana labda shule ya msingi.
Na ulipigwa.
Sikumbuki kama nilipigwa vipi, lakini nakumbuka mara ya mwisho ni shule ya msingi kupigana.
Kwa hiyo Kabaye kumbe sio mtata yani. Yani the way you look like, yani unavyoonekana zile mbilinge zako. Bwana una mbilinge uwanjani bwana wewe. Masoud Kabaye uwanjani. Kumbe uwanjani na kwenye maisha yako ya kawaida kama vile nasikia Gatuso mpole kishenzi.
Tofauti.
Kwa hiyo kumbe baki hata ukumbuki, unakumbuka ulipigana primary.
Nakumbuka mara ya mwisho labda primary.
Family mko wangapi?
Familia si tuko watoto watano.
Watano. Wewe ni wangapi katika watoto watano?
Mimi mtoto wa pili, kuna dada yangu nafuata mimi na kuna wadogo zangu wengine watatu.
Okay. Na familia inafahamu kwamba baza yetu sasa hivi star, superstar.
Bwana, kwanza hiyo nikanushe. Mimi star bwana.
Wewe sio star.
Sijui.
Wewe mwenyewe.
Mimi sijui kama star. Yaani mimi ndo najiona nipo kawaida.
Kwa hiyo unajua kawaida kivipi bwana wewe unacheza ligi kuu?
Yaani kawaida. Sawa, usijali kuu.
Hivi wewe mtu wa mpira wangapi wanacheza ligi kuu?
Wengi.
Wangapi wanacheza timu ya Azam?
Wachache.
Unacheka.
Wachache.
Wachache wanaotaka kuchezea Azam.
Wanacheza timu ya Azam au? Wengi.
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 Wewe uko ligi kuu unachezea Azam.
Nacheza Azam ndio.
Kwa nini usiwe star? Au unafikiri star nini? Yaani unafikiri star maana yake nini yani?
Sema ustar unajua una upana mkubwa kuelezea mtu star, unajua upana mkubwa ujue.
Kabaye. Kabaye wewe ukienda uwanja wa mpira wowote nchi wowote ule, iwe inachezwa ndondo, iwe sio kombe la mchele, kitendo cha Kabaye ukiingia tu watu wote mpira hawaangalii tena.
Wewe unamwangalia yeye.
Tofauti na
Kweli.
wewe watu wanakushangaa.
Hata wanijui.
Hawakujui. Sasa wewe ni mtu maarufu bwana Kabaye.
Kwa hiyo umaarufu, okay.
Ushanifahamu maarufu, na ndio maana nafikiri kuna baadhi ya vitu dada unapanda.
Hapo sawa. Daladala.
Mpaka bobu.
Daladala napanda. Kwani sipandi?
Unapanda dada.
Napanda.
Bodaboda unatumia nini?
Natumia.
Lakini ndinga una bado hujapata.
Ndinga bado sija.
Unamaliza kujenga kwanza. Watu wa Mtwara ni kwanza nyumba kwanza.
Hapo
Lakini shamba la korosho lipo.
Shamba yapo. Mashamba yapo.
Mashamba ya korosho. Sio lipo, yapo.
Yapo ya familia.
Kwa hiyo kwa upande mwingine
Kuna mashamba ya babu, bibi, mjomba, shangazi yapo.
maanake huku jeuri ni shamba la korosho. Ukiwa shamba la korosho, kwa hiyo mashamba yapo. Kwanza football una enjoy. Yaani unafurahia.
Nafurahia kucheza kwa sababu ni mchezo ambao naupenda toka moyoni. Na ndio yani sasa hivi ni maisha yangu. Yaani bila mpira inanipa
Yaani unapata hela kwa kupitia mpira.
Masudi Abdongo,
riziki kupita mpira.
Tofauti mwingine hata kupika hapendi.
Kwa sababu hata familia yangu yenyewe sasa hivi inapata riziki kupitia mimi na kupitia kazi ya mpira.
Ambacho kazi yenyewe unaipenda.
Naipenda kutoka moyoni kwa sababu toka niko mdogo nilikuwa naupenda mpira, nacheza mpira.
Masudi Abdongo anaweka ndani kule.
Wewe kwa kazi gani?
Mimi nipo kwenye kitengo cha usafi
Unaipenda kazi yako?
naipenda sana.
Lakini wanawake usafi si kawaida tu, toka unazaliwa unafanya usafi tu. Kwa hiyo kama wewe wamempiga chura teke. Wewe unafanya hiyo usafi. Kwa hiyo wote nyinyi kama vile chura kapigwa teke, maana usafi kawaida.
Sogeza mbele tu.
Lakini nyinyi timu gani? Wewe ulikopo Yanga wewe.
Mimi
Wewe Yanga, wewe Simba mpaka hapo unaitwa Simba mpaka hapo Simba jamani?
mpaka
Kweli? Wewe Azam.
nashangaa wewe utuambia hivyo namna hiyo, mambo gani hayo unatuvurugia?
Uwanjani siwaonagi. Uwanjani siwaonagi. Kabaye. Sisi tunafeli wapi kwenye mpira wetu? Mbona kama vile tunafeli? Au unaona tuko sawa?
Tuko sawa.
Hatuko sawa? Basi usiseme.
Ukapata shoti bure.
Umeona?
Usiseme. Yaani hapo hatuko sawa, imeisha.
Imeisha.
Yaani ndio swali imeishia hapo. Lakini tunateseka sana sisi. Kabaye jembe. Wewe sasa bora ukiwa uwanjani?
Nishamuona.
Unaweza ukaamini sio huyu.
Ndio. Ah, sana. Kweli kabisa. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo maepo mnakula mara ngapi kwa siku?
Maepo.
Kabaye kama vile kitu cha kawaida sana kula maepo. Ndanda wanakula maepo.
Siwezi kujua.
Subutu yake. Maepo ya Sauzi haya. Hili kwa hili epo la Sauzi.
Haya.
Hili sio epo la Iringa ujue.
Hivyo hivyo.
Epo la Iringa vile vile wanangu. Hili epo la Sauzi kabisa. Hili epo linaweka kwenye friji. Yaani kutoka Sauzi mpaka hapa hili linahifadhiwa kwenye hali ya hewa ya ubaridi. Ili lisiharibike, likija hapa kwenye ubaridi. Kwa hiyo ili kulitoa Sauzi mpaka hapa gharama. Hili sio la Iringa. Wanaambia Ndanda wanakula hili. Maji maji ya Songea.
Asubutu.
Chezo nini?
Mchezo nini?
Alafu ulifanya Kabaye yani kitu cha kawaida. Matikiti maji.
Matikiti maji?
Ya, ai, ndio nyumbani kwake.
Matikiti maji kama kawaida.
Kwa hiyo nyie mle matunda.
Matunda tunakula.
Asubuhi na mayai vile mnakula.
Na yogurt. Yogurt.
Na yogurt. Yogurt na maziwa vile.
Kuna sausage. Yaani hivyo vitu sio yani.
Yo, kwa nini sichezi mpira jamani? Mimi kwa nini sichezi? Mimi sio ningekuwa hivi tena.
Kwani vitu vya uli?
Mbona mnenepi?
Hivyo vitu hauli wewe? Hivyo vitu hauli?
Mshahara ukiingia. Zile siku 10 za mwanzo zile.
Sasa umeona?
Fujo siku 10 za mwanzo
Sasa za mwanzo
Piga sana.
kwangu fujo la maana.
zile.
Piga sana draft.
Ikifika tarehe 20 bahari na.
Piga sana draft.
Bwana, hii ni Soka Kijiweni, niko na ndugu yangu hapa Masoud Kabaye, mgonga nyundo, mkata umeme. Hivi ninavyokuambia na kupa research. Mfuatilie Masoud Kabaye ni nani? Maana mimi nikiongea na yeye Dodi, kuna marafiki zake anapenda kuwapigia promo. Wewe mfuatilie. Namba ngapi unafanya jezi?
Namba 28.
Fuatilia Azam FC ikicheza, fuatilia namba 28. KMC kwa namba ngapi?
16.
10 KMC alikuwa anafanya, alienda kwa mkopo kule.
16.
Na kule sasa kule akasema mimi kwa mkopo tena siendi tena. Kwa hiyo kapigana mwanangu kabaki. Au sasa mwenye kumtoka mkopo hawawezi. Hiyo sote unayoipiga. Wewe muziki gani unaopendaga?
Ni muziki.
Upige katika nani?
Muziki wa Bongo Flava mimi napenda, kuna wasanii napenda. Yaani mimi binafsi napenda muziki mzuri. Msanii ambaye anatoa muziki mzuri ndio napenda.
Wewe kwenye hizi timu una maana duniani nchi ya ajabu ni Tanzania. Yaani kuna timu Kiba, timu Diamond.
Mimi bwana napenda muziki mzuri.
Basi wewe mtu wa muziki. Yaani kwa sababu nishakukubali. Yaani wewe unapenda muziki. Kwa hiyo Diamond nyimbo nzuri sawa, Alikiba nyimbo nzuri sawa, Barnaba sawa.
Muziki mzuri. Sawa. Mimi nyimbo yote mzuri. Nyimbo yote msanii yote mimi nasikiliza, ikiwa mzuri nasikiliza. Msanii yote.
Wewe kwenye matimu haupo. Wewe kama mimi.
Mimi sina mambo ya timu.
Hiyo sasa inabidi upewe waziri wa sanaa. Kwa sababu unaonekana ni kwamba mtu ambaye unaweza ukanyanyua sanaa. Ukiondoa football na kipaji gani kingine?
Mimi ni bwana, mimi napenda sana mpira. Yaani bwana, sidhani kama nina kipaji kingine zaidi ya mpira.
Yaani hawa mpira tu.